Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, mbunge wa Arusha Mjini, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 70 liweze kupata majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, mbunge wa jimbo la Arusha Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Halmashauri ya Jiji la Arusha imetenga eneo lenye ukubwa wa ekari 30 katika eneo la Bondeni City kwa ajili ya ujenzi wa stendi mpya ya kisasa. Stendi mpya itakayojengwa itazingatia pia mahitaji ya wafanyabiashara wadogo kama machinga, stendi ya teksi, pikipiki, bajaji, ofisi za polisi wa usalama barabarani na maeneo ya huduma mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi inayoendelea sasa ni taratibu za manunuzi kwa ajili ya kumpata mhandisi mshauri atakayefanya upembuzi yakinifu wa mradi huo. Mradi huu wa ujenzi wa stendi ya kisasa jiji ya Arusha utajumuishwa kwenye mradi wa uboreshaji wa miundombinu, yani Tanzania Cities Transforming Infrastructures and Competitiveness Tactic, utakaotekelezwa kwenye halmashauri 45 za majiji, manispaa na miji nchini, ambapo serikali inaendelea na majadiliano na Benki ya Dunia.
Mheshimiwa Mrisho Gambo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa napenda nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu hayo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa stendi hii ulitakiwa uanze toka mwaka 2010 2011, ambapo serikali iliweza kuzuia maeneo ya wananchi wa kata za Moshono na kata za Olasiti. Na maeneo hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, yaliwekwa mpaka kwenye master plan ya jiji la Arusha. Na sasa hivi serikali imefanya maamuzi ya kwenda kujenga stendi kwenye eneo jingine, eneo la Bondeni City. Maswali yangu ya msingi ya nyongeza, Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kufahamu kwanza, je, sasa serikali ina mpango gani na yale maeneo ya Olasiti na eneo la Moshono ambayo yalitengwa maalum kwa ajili ya kujenga stendi ameshaingia kwenye master plan? Serikali sasa hivi inawaruhusu wananchi wale waende wakaendeleze maeneo yao na wako tayari kubadilisha master plan, au serikali inao mpango wa kulipa fidia? Kwa sababu mwisho wa siku, Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wale walitarajia kwamba serikali ingeweka shughuli yoyote ya kiuchumi pale, hata kama sio stendi, pengine soko au shughuli nyingine yoyote ingesaidia shughuli za kiuchumi za watu wale. Swali la pili la nyongeza, Mheshimiwa Naibu Spika.
Sasa Mheshimiwa Mrisho Gambo, ushauliza maswali matatu tayari katika swali lako la kwanza la nyongeza na maswali yanayoruhusiwa ni mawili. Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa, nakushukuru kwa upendeleo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, mbunge wa jimbo la Arusha Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba serikali kwa dhamira ile ya kuhakikisha inaboresha miundombinu ya vitega uchumi kwa maana ya miradi ya kimkakati katika jiji la Arusha ilitenga maeneo haya, na mradi huu ulitarajiwa kuanza mwaka 2010 na 11, na yale maeneo ambayo yalitengwa awali ni yale maeneo ambayo wananchi waliahidiwa kwamba watafidiwa, lakini pia ili kitega uchumi kiweze kujengwa eneo lile. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna sababu kadhaa ambazo zilifanya halmashauri ya jiji la Arusha lakini na serikali kuona ni vema sasa eneo la Bondeni City ambalo ni kubwa na linaweza likasaidia zaidi kwa maana ya geographical location yake kuwa na stendi ya kisasa ambayo itasaidia zaidi kuboresha mapato lakini pia huduma kwa wananchi wa Arusha. Ninaomba nimhakikishie Mheshimiwa Mrisho Gambo kwamba nalichukua jambo hili, twende tukalifanyie tathmini zaidi, tuweze kuona sababu ambazo zimetupelekea kuhamisha kwenda sehemu nyingine, lakini tuweze kuona nini kitafanyika sasa katika lile eneo ambalo mara ya kwanza lilikuwa limedhamiriwa kujenga stendi ile. Lakini sehemu ya pili, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Mrisho Gambo kwamba kama nilivyotangulia kusema, serikali inadhamiria kujenga miradi hii ya kimkakati yakiwemo haya masoko ya kisasa, kwanza kuboresha huduma kwa wananchi, lakini pili kuwezesha halmashauri kupata mapato katika vyanzo vyake vya ndani, na serikali itaendelea Kuhakikisha baada ya tathmini hiyo na baada ya kumpata mshauri, mkandarasi mshauri, basi tutahakikisha kwamba tunakwenda kuanza ujenzi wa soko hilo la kisasa katika jiji la Arusha.